The way to New York. They laughed at our painted.
Kila ninapoingia ulingoni ninachokiogopa ni kifo. Unadhani haya maneno aliyazungumza nani, wakati gani na kwa nini aliyazungumza? Karibu kwenye safari ya utafutaji ambapo hapa utapata kujifunza mengi. Najua hujui, lakini utajua tutakaposemezana. Makala ya Brown Bandini. Bandini ndiye mtu pekee sauti yake inasikika pale ambapo Muhammad Ali yupo ulingoni. Bandini ni nani? Katika maisha, mtu asiyewahi kukosea hajawahi kujaribu kitu kipya, lakini pia kufanikiwa kwa kishindo inabidi ujaribu kufanya vitu vikubwa zaidi ili upate mafanikio makubwa zaidi. Drew Bandini Brown alizaliwa Medway, Florida, Marekani mwaka 1928 March 21. Ni binadamu aliyetamani kupata mafanikio mapema kama ilivyo kiu ya watu wengi zaidi kwenye utafutaji. Bandini alidiriki kudanganya hadi umri halisi aliyokuwa nao ili mradi aingie kwenye jeshi la wanamaji la Marekani, Marine Navy and USA, kama mess boy. Tunaweza tukajiuliza maswali mengi, mess boy ni nani? Lakini huyu ni miongoni mwa wafanyakazi katika jeshi la maji na kazi yake kubwa ni kuhakikisha masuala ya vinywaji yanakuwa sawa, usafi wa hapa na pale, na kuandaa kahawa pamoja na kusafisha vyumba vya viongozi wa jeshi la wanamaji wawapo katika doria zao mbalimbali. Brown alitumia miaka 12 kusafiri sehemu kubwa ya dunia akihudumu kwenye jeshi la majini. Siku zote watu hulaumu nguvu ya mazingira, lakini mimi siamini kwenye nguvu ya mazingira. Katika dunia hii mafanikio hupatikana tu kwa yule anayeonyesha juhudi, lakini mwisho wa siku kama kitu hujafanikiwa nacho, hakikisha unaweka nguvu kubwa, ama ikiwezekana ukiumbe hata wewe mwenyewe kama inawezekana. Mbali na maisha ambayo alikuwa akipambana nayo, Brown Bandini alikuwa na kaka yake anaitwa Albert James Brown, na mwaka 1950 Bandini aliamua kufunga pingu za maisha na mwanadada Rhoda Palestina, na mwaka 1955 Bandini na mkewe Rhoda walibahatika kupata mtoto wa kiume akiitwa Drew Brown. Waswahili husema nyota njema siku zote huonekana asubuhi. Basi mwanaye Bandini aliyefahamika kwa jina la Drew alipokuwa alijiunga na jeshi la wanamaji la Marekani na kuwa rubani wa mashambulizi ya kati akiruka Intruder ya A-6. Baada ya kustaafu kutoka jeshi la wanamaji, aliandika kitabu kilichouza sana Marekani kilichofahamika kwa jina You Gotta Believe na kuwa mzungumzaji anayejulikana zaidi katika taifa la Marekani. Bandini pia kwenye harakati zake alipenda zaidi mchezo wa masumbwi. Mbali na umaarufu aliopata kwa Muhammad Ali, Bandini miaka 7 nyuma kabla hajakutana na Ali, Bandini alikuwa na Sugar Ray Robinson. Huyu alikuwa ni bondia mahiri kwelikweli, aliyetambuliwa sana kama mmoja wa mabondia bora zaidi wa wakati wote katika kipindi cha mwanzoni mwa mwaka 1960. Hivi unajua kuna uzuri na ni muhimu kiasi gani wa kupata rafiki ambaye unafanya naye kazi na anapoona unaporomoka au kushuka kiuchumi kwake inamuumiza sana. Hatumzungumzi chawa, la hasha, bali ni yule mtu ambaye naye anafanya kazi lakini furaha yake ni kuona mafanikio yako. Pengine kwenye mchezo wa masumbwi haitokuja kuwahi kutokea bondi ya muda wote kama ya Muhammad Ali na Bandini. Safari ya Cornerman huyu aliyejizolea umaarufu kweli kweli pindi ambapo anamsimamia Muhammad Ali. Historia iliandikwa mwaka 1963, safari ya Wili Mtakatifu uliomhusisha assistant trainer and cornerman of the heavyweight champion boxer Muhammad Ali and the greatest hyperman Drew Bandini Brown. Na ndipo umoja huu uliposema wazi ya kwamba kamwe kwenye mchezo wa masumbwi hautokuja kutokea. Swali ni je, kwa nini? Drew Brown Bandini yeye alikuwa ni assistant trainer and cornerman wa Muhammad Ali kila atakapopanda ulingoni. Lakini kwanza tufahamu kazi ya cornerman awapo kwenye ulingo ni ipi? Kwanza, cornerman ndiye mwakilishi wa bondia, kwa maana kwa pale yeye ndiye msemaji wake na msaidizi wake kwa muda huo, na cornerman lazima awe anajua mchezo husika wa masumbwi na sheria zake. Lakini Bandini alikuwa ni zaidi ya hivi ambavyo cornerman anatakiwa kuwa navyo. Kwanza, alikuwa ni mwandishi wa hotuba za Muhammad Ali, na pengine kuna baadhi ya watu wanahisi hata baadhi ya maneno maarufu ya Muhammad Ali aliandika mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba baadhi ya maneno aliandikiwa na Bandini ambaye ndiyo cornerman wake. Mfano wa maneno hayo ni float like a butterfly, sting like a bee. Kama tunakumbukumbu vizuri, Ali alitumia msemo huu kumdhihaki Sonny Liston katika mkutano na waandishi wa habari kabla ya ushindi wake wa Februari 25, 1964 dhidi ya bingwa wa WBA na WBC kujinyakulia mataji yote mawili. Sasa umaarufu wa cornerman wa Muhammad Ali aliupata pale awapo lingoni. Ni miongoni mwa macornerman mwenye hamasa inayomfanya Ali apigane zaidi. Hata kama kuna muda anahisi kukata tamaa, basi nguvu ya sauti ya cornerman wake inamfanya arudi kwenye mchezo. Kwa ufupi, huyu alikuwa ni Inspiration Cornerman Drew Brown Bandini. Fahamu ya kuwa maisha hayatumii nakala ya karatasi. Kwa kila mmoja anatakiwa kuunda njama yake mwenyewe ambayo ina hati miliki ya mwandishi iliyoidhinishwa na mamlaka ya juu zaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye utafutaji siku zote. Kwenye maisha lazima uwe na mtu ambaye atakung'ata sikio, atakuambia kwa utaratibu, hata kwa kelele, ili mradi tu urudi kwenye njia iliyonyoka. Lakini tuje Tanzania, tunaweza kumpata cornerman kama Bandini kwa sehemu ya macornerman wa mabondia wetu wa Kitanzania. Tunaye bondia kutoka Tanga, Hassan Mwakinyo. Wakati akipigana, vibe la matrainer wake linakuwepo, lakini la manager wake linazidi zaidi. Anaitwa Hudhaifa. Huyu ni manager wa Hassan Mwakinyo. Baadhi ya watu kadhaa ambao wameshuhudia mapambano yake, wanaokaa naye karibu, wanamfahamu kiundani Hudhaifa ambaye ndiye manager wa Hassan Mwakinyo. Pale ambapo Mwakinyo yupo lingoni, anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya. Pengine huyu ndiye mwenye hamasa zaidi pindi Hassan Mwakinyo anapoingia ulingoni muda wote. Nilimshuhudia akisema wazi ya kwamba Hassan anapopigwa ngumi, basi naye anasikia maumivu mara mbili zaidi, kwa sababu muda mwingi anakuwa naye hata kwenye mazoezi. Kwa hiyo anajua maumivu anayopata bondia wake. Lakini kwa historia ya Drew Brown Bandini, kuna haja ya ulimwengu wa masumbwi kujifunza kwa cornerman huyu aliyeacha alama na kuondoa lawama. Hivi unajua, kwenye uchagizaji pale ambapo mabondia wanaingia kuna mengi yanatokea. Kwa mfano, Mayweather anatumia hadi wasanii ili mradi kuleta vibe kwenye pambano lake, lakini kikubwa kilichotokea kwa uwili huu mtakatifu ni chemistry, tena chemistry iliyodumu, na si tu kudumu, bali chemistry ya damu zaidi. Tafasiri halisi ni kwamba mbali na kupambana na kuonyesha juhudi zako binafsi, kama hakuna mtu ambaye anapambana na kujitoa kwa ajili yako kwa lengo la kuona mafanikio yako, basi kufanikiwa mwenyewe si ngumu, ila pengine kusiwe na urahisi kama unavyotarajia. Muda mwingi Muhammad Ali anapokuwa ulingoni Bandini, tunasikia sauti yake na vile ambavyo anafurahi pale ambapo Muhammad Ali anampachika mtu jabrai, kwake ni furaha, lakini pale ambapo Muhammad Ali anachezea kipigo, kwake ni huzuni na pengine maumivu yanakuwa maradufu kwake. Swali ni je, wewe ni nani ambaye kila unaposikia sauti yake au kumuona, pengine hata kumkumbuka, basi nguvu za upambanaji katika maisha zinaanza upya? Katika maisha siku zote, jua linapotoka basi lazima lizame. Macheo ya The Greatest Hyperman Drew Brown Bandini yalifika muda wake. Alhamis katika hospitali ya Msamaria Mwema huko Los Angeles, maafisa wa hospitali walikataa kutoa sababu ya kifo cha Bwana Brown Bandini ambaye alikuwa na umri wa miaka 57. Ilisemekana kafanyiwa upasuaji, lakini Brown alifariki tarehe 24 Septemba 1987 katika kaunti ya Los Angeles, California, Marekani. Walisema kuwa Brown, kutokana na matatizo ya kiafya na majeraha aliyoyapata katika ajali ya gari, pengine majeraha hayo yalimuathiri zaidi na hata kupelekea kifo chake. Yapo mengi ya kujifunza kupitia safari ya wawili hawa, haswa kwa cornerman wa Muhammad Ali, Bwana Bandini. Naamini umeyachukua, na kwa kauli rahisi, maisha ni kuchagua na kufanya kwa moyo mmoja bila kujali malipo yanayopatikana kwa muda huo husika. Na pia njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kupenda kazi yako. Kama hujapata kazi unayopenda, basi endelea kutafuta na usiridhike na ulichokuwa nacho. Labda hautashindwa kama mimi nilivyoshindwa, ila mara nyingine kushindwa hakuepukiki. Haiwezekani kuishi bila kushindwa. Kufanya kitu mara moja, labda huwa unaishi kwa tahadhari kubwa zaidi. Hapo tayari utakuwa umeshindwa, kwa sababu juhudi zako Zimeonyesha nia ya wazi ya kushindwa jambo hilo. Hakika kwenye safari hii ya makala wa Cornerman wa Muhammad Ali imekuwa ni sehemu ya funzo kwa wanamichezo wengi, lakini hata kwenye uhalisia wa maisha wapo wengi wanaofikia kilele cha mafanikio kwa kupata tag ya mtu fulani ama kusikia sauti ya mtu fulani, lakini bado ukaribu wa marafiki tuliokuwa nao pengine ndiyo chanzo ama sababu ya mafanikio ambayo tumeyafikia. Kuna haja ya kuchagua watu walio bora zaidi, wenye mioyo ya kutaka kufanikiwa kwetu zaidi, lakini pia bado kuna haja ya kuchagua wanaotaka kuona mafanikio yetu kwa ukubwa zaidi, pasipo kuangalia hali halisi tuliyokuwa nao, jina, wakati wala umri. Maisha halisi ya Greatest Hyperman Assistant Trainer and Cornerman of Muhammad Ali, Drew Brown Bandimi, yamebugikwa na siri nzito ya kimafanikio. Asante. Kwetu kukata tamaa ni kujiwekea kizingiti katika kufanikiwa kwenye maisha.